Wanasema msafara wa mamba kenge wapo, na anacheka mwisho ndo anacheka sana. Na siku zote Waswahili wanakuambia usikombe mboga, tafsiri yake inamaanisha nataka ushibe. Mliwaambia na leo yametimia. Manara kama kaondoka vile na mafanikio yake. Waambie neno moja kwanza mashabiki wa Simba kuhusiana na mchezo wa leo.
Mashabiki wa Simba kwanza nawaambia, unajua kwanza balaa halijaanza leo, balaa limeanza toka jana. Jana na juzi. Waliamua kuuza tiketi kwa njia ya kielektroniki kwenye mtandao, lakini mpaka jana hakuna tiketi zilizokuwa zimeuzika. Malengo waliyoweka kwenye mauzo ya tiketi yameshuka sana. Hiyo yote ni kwa sababu Manara hayupo. Pengo la Manara limeanza kuonekana kuanzia kwenye mauzo ya tiketi. Tukitoka sasa kwenye tiketi, haya tumekuja leo uwanjani. Hakuna kitu wanachokifanya Simba. Makolo ni makolo tu, kwa sababu haiwezekani timu ndogo kama Galaxy umeshaifunga nyumbani kwao goli 2, unakuja nyumbani katika kiwanja cha nyumbani, na ndo kiwanja ambacho Simba huwa anajivunia kwamba hapa hatoki mtu, lakini shangaa Simba anakuja anapigwa goli 3 nyumbani na timu ya Galaxy, timu ndogo kabisa, timu ambayo haijulikani Afrika. Ukiichukua Galaxy ukilinganisha na Simba, yani ni mbali sana, ni viwango vya mbali sana. Lakini mpira ndo hivyo, matokeo yamekuwa hivyo, makolo yameondolewa, basi wakae watulie, wasubiri tena kipindi kingine huko shirikisho.
Ni kama ulikuja uwanjani kwa support ama ulikuja na lako ambalo leo limetimia?
Mimi sikuja kwa support Makolo, isipokuwa kwa kuwa nilikuwa nimekaa nao wakaniambia ukishangilia tunakupiga. Nikajifanya fala. Nikaa nashangilia kimoyo moyo. Nilivumilia sana maana walikuwa wananisubiria nishangilie goli la wale jamaa la Waswana wanipige. Nikatulia. Lakini baada ya mchezo wamekwisha, tunashangilia tukiwa nje huku tuko free, sijakaa nao tena. Mimi sijaja kuwa support, nimekuja kuwaunga mkono Waswana wa Botswana Galaxy.
Mchezo wa Ngao sana uliwafunga hapa na leo wamefungwa tena na Botswana Galaxy. Una nini la kuambia Makolo ambao nyie wenyewe mnapenda kuwaita?
Mchezo wa Ngao ya Hisani tuliwafunga na leo wamefungwa, na katika ligi sisi tunaongoza, wao wako nafasi ya 8 na bado tutaendelea kuwafunga. Na katika ligi huko wanapokuja hakuna kitu ambacho watafanya tena, kwa sababu hata hizi timu ndogo kama Geita na nini zimeshawaona mchezo wao, wameshawadharau. Timu ya Simba haina muunganiko, kwa hiyo wataendelea kufungwa hata kwenye ligi.
Asante sana.